Tamasha la vijana maarufu kama tamasha la nyama choma ni kati ya ubunifu unaotumiwa na uongozi wa wilaya Mbulu hapa mkoani Manyara kama jukwaa la kuwafundisha vijana kupata maarifa na ujuzi wa biashara, ambayo mkuu wa wilaya Mbulu Michael John Semindu analitumia kuwataka vijana kujitambua, kuona fursa mbalimbali za ujasiriamali katika maeneo yao ili kujikwamua kiuchumi na kuchangia pato la taifa.
Halmashauri yetu sisi imetenga fedha, tumeendelea kutoa fedha na halmashauri zetu zina fedha nyingi, tuna fursa nyingi za uchumi. Kwa ndio maana tumetoa elimu. Kwa hiyo na jambo hili litakuwa endelevu kwao ili wajue yapoje, na sisi pia sio kutoa elimu kwao, na sisi tutatoa nafasi hiyo kuwasikiliza pia. Nao vijana wanasema nini, wanashauri nini, wana mapendekezo gani. Tukikaa pamoja tukisema ya kwetu nao wakitupa ya kwao, tukikutana kwa pamoja tutatengeneza kitu kizuri. Lakini lengo la msingi nini? Lengo la msingi ni kuinua uchumi wa vijana na kuinua uchumi wa wilaya yetu ya Mbulu. Lakini kwa vijana wanapokuwa na uchumi, kunaweka amani, kunaweka utulivu na kunatusaidia kupambana na matukio ya ajabu ambayo yanatokana na vijana kutokuwa na fursa mbalimbali.
Vijana wengi tukiwafundisha mbinu za kujiajiri, tukiwafundisha mbinu za maisha ya kawaida katika jamii na nje ya jamii, lakini tukiwafundisha pia maisha ya nyumbani, tukiwafundisha pia maisha ya kuwa na adabu, kutunza rasilimali yake kila anayopata, kuweza kuzalisha kutoka moja mpaka mbili, hali hii itawasaidia. Na hata pia kilimo cha kisasa na kuwasaidia pia kupata fursa mbalimbali. Ndio tumeanzisha hii tamasha kuwapatia vijana fursa, waone kuna fursa kutoka hapa kwenda pale.
Baadhi ya vijana walioshiriki kongamano hili wanasema imewawezesha kujitambua na kuona fursa zilizopo katika maeneo yao.
Tamasha hili limejifunza mambo mengi, jinsi ya ujasiriamali, jinsi ya kujifunza kuwa mjasiriamali.
Nimejifunza kwamba kumbe wazo lolote la biashara au kitu chochote cha kimaendeleo kinaanzia kichwani kwa mtu. Kwa hiyo binadamu inabidi uanze kuliwaza wazo la biashara kichwani, ndipo uje kuimplement kwenye mazingira ya kila siku na liweze kukupa faida. Na biashara unaweza kuanza na mtaji wowote ulio nayo au mazingira au rasilimali yoyote inayokuzunguka.
Afisa maendeleo wa vijana wa halmashauri ya wilaya Mbulu Edes Thomas Meli anasema kongamano hili litakuwa endelevu kwa kila robo mwaka kama jukwaa la kuwezesha vijana kupata maarifa ya kujitambua na kujiamini kutumia fursa zilizopo katika maeneo yao.
Basi kupitia makongamano haya kila robo tunapata mawazo ya vijana yaende kwenye vikao rasmi ili mawazo yaliyoibuliwa na vijana yaweze kuanza kutekelezeka. Tukikaa muda mrefu bila kufanya makongamano ama shughuli kama hizi, tafasiri yake pia yale ambayo ni ya vijana yanaenda kwenye vikao vya maamuzi yanakuwa pengine hayafiki kwa wakati. Kwa hiyo tunapofanya vikao semina kama hizi na mara kwa mara, itaturahisishia kuibua mawazo ya vijana na mambo ambayo wanayo kama changamoto kwenda kwenye vikao vya maamuzi ili kutolewa ufafanuzi na maamuzi.
Tamasha hili la nyama choma ni sehemu ya kuandaa vijana wa halmashauri ya wilaya Mbulu kutumia fursa ya ujasiriamali wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru Julai mwaka huu. Joseph Bura, TBC, Mbulu, Manyara.